Kwa majina unaitwa nani?
Manka.
Anaitwa Manka. Nyie tu, niko na mrombo hapa anaitwa Manka.
Shimboni.
Ah, umesema?
Shimboni sha.
Nimeona mzungu mwingine yule pale. Ngoja nimkimbilie. Ngoja nimkimbilie. Hey, hey. How are you?
Mambo.
Nyie, nimeambiwa mambo. Do you know Swahili?
Kidogo.
Kidogo. Habari zako?
Salama sijui.
Niko poa. Arusha unakaa sehemu gani?
Kijenge.
Nimekutana na mzungu wa Kijenge. Nyie. Ah, kwa hiyo unajua umekaa Arusha kwa muda gani au Tanzania umekaa kwa muda gani?
Muda mrefu ila sio kama nimekaa, mara nyingine niko nje hivyo tu.
Na Kiswahili ulijifunza kwa muda gani?
Miaka mingi kidogo.
Miaka mingi kidogo. Kwa sasa hivi mtu akiongea Kiswahili chochote unamshika vizuri.
Namwelewa.
You reach up a place and people doesn't know you know Swahili and they start gossiping about you in Swahili and they think that you don't understand.
Imetokea.
How do you feel about that?
Napenda.
Unapenda
Yani mimi nakaa kimya, yani niko nasikiliza tu.
So kwa majina unaitwa nani?
Manka.
Anaitwa Manka. Nyie tu, niko na mrombo hapa anaitwa Manka.
Shimboni.
Ah, umesema?
Shimboni shanyu.
Ah, shimbo ni shanyo. Oya, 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 sikia nikwambie jamani, hii ni Cheka Show tarehe 19 mwezi huu wa 4 tutakuwa pale Arusha Mall. So utakuja kucheka, right?
Nitakuwepo hakika.
Maana mimi nitakuletea tiketi mwenyewe.
Safi, nashukuru Mungu akubariki.
So, asante sana.
Haya.
Yo jamani, this is Cheka Show. Nimekutana na mzungu mwingine anajua Kiswahili. Kwa hiyo kuweni makini, sio mnakutana nao mnajifanya hawajui. Oya, sasa hivi ameongea KISWAHILI fasaha kuliko hata mimi. Oya, asante sana Manka.
I can be.
Wewe hapa Arusha Kijenge, wewe nini issue gani unafanya?
Niko hapa nafanya kazi katika NGO ya Elimu Yetu, ni shirika lisilo la kiserikali. Tunatoa elimu bila malipo yoyote kwa marika yote, kuanzia elimu ya awali, pia kwa hao wanakuja baada ya shule kupata elimu ya ziada tuition, lakini vile vile tunafundisha kwa vijana na watu wazima computer. Ndani ya computer kuna ujuzi wa msingi kama email, nini, Excel, lakini pia tunafundisha programming, Python, JavaScript, robotics, web development. Alafu kuna stadi za kazi, cherehani, kuna ufundi wa umeme, kuna ujasiriamali, lakini pia kuna sanaa, utamaduni na sanaa, na ngoma za asili, uigizaji, tamthilia.
Oya, mnasikia hicho Kiswahili? Usio kafika sehemu ukaja kujua hajui Kiswahili ukaanza kumpiga ukasema huyu hapa tumuongezee hela iwe 20,000. Oh, brother, brother, utakuja upigwe.